Za saizi kaka?
Salama tu mama, kwema?
Kwema tu, habari yako? Nilikuwa nimekuja kununua jina moto, sasa naona nimesahau hela nyumbani.
Kwa hiyo narudi kwenda
Ngoja nifuate tu.
Haina shida.
Haya haya.
Salamu aleikum shehe.
Uko poa shehe?
Mimi nakwambia salamu aleikum na naambia upo poa shehe. Nini maana yake?
Samahani, ungeniuliza ambacho unataka kuniuliza maana nilikuwa na safari zangu.
Ah, Mungu akusamehe. Kuna mtu nilikuwa namuulizia kwenye hichi kijiji, sijui kama utakuwa unamfahamu, anaitwa Kalunde.
Kalunde. Kalunde simfahamu kwenye hichi kijiji. Labda ungeenda mbele huko kaulizie vijana wengine, la kwa mimi sija kusikia jina lake.
Alafu mbona hivi hivi sana? Nini maana yake?
Huu ni unyamwezi. Watoto mjini wenyewe wanasema unyamwezi, ndio maana unaona na bang bang.
Subhanallah.
Yeah. Shehe bwana. Unajua mambo mengine sitaki yawe makubwa, si vijana, unajua?
Subhanallah.
Unyamwezi shehe, unaona?
Sawa, nashukuru, uwe na wakati mwema.
Okay.
Nyie mna shida gani? Kwani si wapi kula au? Mbona nataka kunitia aibu kijijini hapa? Eh? Hebu ingieni ndani hapo. Yaani hutulii ndio maana mwenzako anakufatafata muda wote. Ah, ndani. Jamani. Wallahi haya madudu yatanzalisha katika hichi kijiji.
Yaani moto hauwaki. Labda niongeze tu kuni. Mimi nimenyeshewa. Amani basi. Kwa kweli nauma sana. Yaani Baba Nongeke asingekuwa hivi. Lakini nilimshauri sana. Ila inauma sana jamani. Ona sasa. Umeshakuwa kilema kwa kweli. Sijui tutafanyaje. Mdomo wako huo, na nilikwambia usi unaongea.
He, toba. Mama, kwani baba mpatwa na nini?
We mtoto, usiniulize kwa kunifokea. Uniulize vizuri. Babako ulivyomkuta ni hivyo hivyo. Hata mimi sijui. Mimi nilikuwa sipo, akaogotwa na ndugu yako Nongeke. Ndo akamwogota huko mtaani, amedondoka. Na mkono ni legelege, ni zezeta hivyo hivyo unavyomuona. Kwa hiyo mimi hayo sio masuala ya kuniuliza.
We mama koma wewe. Tena koma. Babangu sio zezeta yule. Sijui umenielewa. Hapa umekuja kama wanawake wengine na utaondoka vile vile. Sasa natafuta kilichompata babangu ni nini? Pole wako nione niona usika, maana nimeshakuona we dalili zako sio. Yaani we mwanzo na mwisho kumuita babangu zezeta. Ulimkuta zezeta wewe? Na kuuliza funa nijia juu eti fyonko fyonko. We kama nani? We kama nani? Tena ukome mama, jishikilie wewe.
Nyoo, mimi ni mama wa kambo. Toka saa ngapi? Kwanza babako mwenyewe walishamuhonya, hata mimi nikamuhonya aache mdomo mdomo. Sasa hivi ndio maana yuko hivyo, ni zezeta na hajielewi. Na wewe ukileta mdomo nitakufyeka.
Dada, mbona unachukua unyayo wangu? Koma, unachukua unyayo wangu, unanijua wewe?
Kwa macho ya kawaida umeniona. Sasa basi, mizali nina shida na huo mguu wako, nitarudi kivingine. Yaani wewe kama sijakutoa kafara ili uzibe pengo la mume wangu, labda sio mimi mali yangu.
Kalunde. Kalunde mwanangu. Njoo. Kaa hapo mara moja.
Abe mama.
Kalunde mwanangu, nimekuita hapa kuambia lile swala. Nilikwambia lazima leo nikakukague. Maana kwa ile hali niliyoiona pale unaweza kuniua mimi mama yako.
Hapana mama.
Fumba macho. Fumba macho Kalunde. Tulia. Shh. Tulia. Kalunde, niangalie. Tulia. Kama nilivyokuambia Kalunde, nimekuleta huku kukukagua. Usije kuwa unataka kuniua tayari. Na ninakuomba utulie. Na usije kumwambia mtu yoyote.
Mama, naomba nikae huku. Naomba nikae huku.
Tulia Kalunde. Kama nilivyokuambia, lazima nikukague na sitokukagua mimi. Lazima akukague Siwema Kalunde.
Mama, mama usinifanyie hivyo mama, mimi sijafanya kitu. Mama.
Kalunde.
Mama, mama unanifanyia hivyo mama. Mama unanizalilisha.
Mimi siwezi, yani siwezi kuvumilia.
Unataka ukamfanyaje mama? Yule ni mama yetu wewe.
Mama gani huyo?
Yule mama yetu, acha usifanye hivyo wewe sana wewe. Wewe. Hatari hii.
Mama! We mama! Mama!
Tulia. Unataka kuniua mimi mama yako?